Mambo zingine huwa zinanishangaza sana kwa hii dunia. Kuna mambo zingine tunafaa kufikiria na tujiulize mbona huwa zinakaa venye zinakaa.
Hiyo ni mambo lini?
Mi sasa hata saa hii nikiuliza, wahenga walituambia mtu anaweza jikaza kisabuni. Wewe umewahi ona sabuni ikijikaza?
Sabuni Hapana.
Sijawahi ona.
Sabuni ikipakwa maji kidogo hivi inayeyuka.
Inayeyuka.
Sasa mbona tujikaze kisabuni?
Mimi hata wachana na hiyo. Mbona kiatu iko Air Force na inatembelea chini?
Ah,
Mbona?
Mbona?
Kama kitu hai make sense, tuseme kitu hai make sense.
Mambo zingine huwa hazi make sense.
Hiyo ni kweli.
Na hizo ndio mambo zenye tunafaa kufikiria, tujiulize mbona ziko.
Hiyo ni kweli.
Mbona mtu akue na running nose na smelling fit? Ni gani ya kazi ingine?
Tunaona hapa kuna
Smelling feet.
Wa, wa,
Ni gani inafaa kufanya kazi ingine?
Na running nose.
Hapo ni kama kuna kizungumkuti.
Na niulize, mbona mtu akuwe na running nose ama running stomach na hiyo si mkale?
Hiyo ni kweli.
Mbona tunaingililia biashara za watu wengine?
Hiyo ni kuoverspeed.
Tuulize Kipchoge, Eliud Kipchoge.
Why?
Mbona floodlight inawekanga kwa nchi kavu badala ya kwa bahari ama kwa maji
Kwenye matope iko.
Mahali kuna
ama matope?
Flood, na ni floodlight.
Wenye wanaziweka lazima they are mad men.
They are mad. Kuna
Juu sasa,